Nataka kuwakumbusha Wakenya kwamba Kenya is a republic. Na republic is a combination of nations. That's Kamba Nation, Kikuyu Nation, Luo Nation, among the others. Kama Gachagua ni kiongozi wa Kikuyu Nation na unasikia ni kwamba akiongea unaudhika sana, basi toeni Kikuyu katika hii nchi ya Republic ya Kenya. Hiyo ujinga ambayo mko naye nataka tutoe. Hii mambo ya kushinda ukiongea, oh Gachagua amesema, oh Gachagua. Gachagua is a leader of Kikuyu. Na kama wewe mwenyewe wewe ni Jaluo, wewe ni Mluya, wewe ni Mkamba na unaudhika sana Gachagua akiwa kiongozi wa Kikuyu, si wewe kuwa Mkikuyu na wewe kuwa leader wao, shida iko wapi? Ya pili, nilisikia mkisema kwamba ni kiongozi wa kijijini na akarudi wa Munyoro. Kama ameenda wa Munyoro na watu wa Munyoro wakakubali hao kiongozi wao, na wewe una kazi iko ukiwa Nairobi, unakasirikia nini kama kichwa yako si mbaya? Ya tatu, nataka kuwauliza ule bwana, nasikia mpaka minister mzima CS asema tukifanya election ya next year Gachagua atakuwa ndani ama hao hayuko. Bro, Gachagua akiumwa na kichwa, sisi na wewe, nakuambia ukweli, sisi na wewe, unadhania kama wewe ni wa kwanza. Tulikuwa na dikteta Moi, mjinga kutoka hapo hapo tu umetoka, na alikuwa na dikteta mwingine ambaye alikuwa anasema ni total man, anakuwa na mdomo kama hiyo hiyo tu yako, alikuwa anaitwa Biwott. Kwa hivyo usidhanie kama ni watu wa Marakwet wa kwanza wewe. Tulikuwa na kutoka hapo Keiyo ambaye alikuwa anasema ni total man, lakini mwishowe tulipatana naye hapa Nairobi akitembea kama koti iko kwa anga. Tulikuwa naomba Mungu pamoja na kudeal nao. Moi akaenda nyumbani na wote wakaenda nyumbani. Mungu akawapatia kansa, wote wakaenda kufia kwao kwa sababu ya ujinga kama hii ambayo uko naye. Wacha nikwambie Murkomen, tuma watu wale ambao wanatumanga waje washike watu. Si walikuwa wameshika mpaka marafiki zetu, wakaanza kuachilia hapo Ngong Road. Lakini unadhania ni kama kitu ambayo amefanya leo. Hata ukiwa Nganga leo, I make sense. I make sense. Nikwambie ukweli, hao watu wana message na ni lazima muwe one term. Penda msipende. Wewe na ndugu yako hatuwezi kaa na nyinyi. Afadhali Kenya kaa kama Somalia. Afadhali kaa kama Somalia. Hatuwezi kubali wajinga kama hao waendelee kututawala. Watu ambao hawafikirii. Leo mmesema kwamba mnataka gari zote ambazo kutoka 2017 mpaka leo ipelekwe inspection. Hizi zingine zote ni reject. Magari ni yako. Magari ni yako. Wewe mwenyewe una gari ngapi ambazo zinaenda kwenu? Wewe fikiria na uangalie katika hizo nini hiyo ambayo hiyo Rift Valley constituency ni ngapi katika hiyo Rift Valley, kaunti ni ngapi, na uangalie katika hiyo kaunti yenu ya Uasin Gishu na Marakwet, uangalie ni shule ngapi ambazo haifunguangi, haiendangi shule. Unakuta kwamba kaunti kama hiyo ambayo inaitwa Pokot, unakuta shule ile nasoma ni moja, hizi zingine zote ziko nyumbani, watoto wako nyumbani kwa sababu ya kukosa masomo, kwa sababu ya vita. Kila siku ni bunduki kulia kila mahali, mkiibania ng'ombe. Mambo watu ambao wako karne ya 2010 na 1910, karne ya 10 na huko 1910, hawa ndio mambo kama hiyo ilikuwa inaendelea mahali zingine, na hiyo ndio mnafanya. Alafu leo natuletea mdomo mwingi, ni kama mna maendeleo mnafanya. Hii jambo ambayo mnaongea, nataka niwafahamishe kwamba muamuke kutoka leo kwamba Gachagua ni kiongozi wa Wakikuyu na Wakikuyu wa complain, na kama wewe una complain utuambie una complain, wewe ni Mkikuyu una complain. Yeye mwenyewe amekuja hapo akiongea, ameongea on behalf of watu wake, na katiba ya Kenya inasema vizuri, lazima tuchague mmoja wetu aturepresent. Hawa wanaona kama leader wao ni huyu, na akiongea kama kiongozi wao, shida iko wapi? Na Kenya is a combination of nations. Kwani huwezi fikiria hiyo mambo inahitaji nuclear science? Uende shule. Wao wanasema kila siku wewe ni professor, professor ni kama mganga ambaye haelewi nini ambaye anaongea kila siku kubayuka. Mambo zingine lazima tuanze kufikiria kama watu. Wacha nikuje kwa point ya pili ambayo nataka kuongea kuhusu hii president vile president anaenda akilaunch vitu. Mheshimiwa Ruto, si kwa ubaya, Nataka ufikirie kama ndugu. Kusema hilo kweli, mambo ya needs unaenda kulaunch nini? Surely. Hata kama umezaliwa ni wewe ni part of wewe ni obtainer by nature. Bro, siweze kuangalia vitu, siwende ulaunch vitu ambazo zina make sense. Si kwa ubaya bro. Hata mambo mengine ndio umeona Wakenya ni wajinga, lakini si utupatie heshima ya ujinga bana, tupatie average. Sasa unatuteremsha bana, tunakuwa kama sisi sasa sisi ni lupins. Hatuwezi elewa ni nini ambayo anakuanga duniani. Unaenda launch kitu ambaye hakuna na unasema katika miezi 6, katika miezi 6. Kila wakati inakuwa miezi 6. Hii miezi 6 yako inaishanga lini? Kuna kitu Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo 23 kuanzia mstari 13.
Sema aje.
Ai bwana.
Salama mzee Nganga.
Sasa bwana, wacha nipande.
Kabisa.
Wacha nimalize shule alafu tuongee.
Ah, Uhuru Muigai Kenyatta alisema yangu mbili au jamaa mbili. Danganya, msidanganye watu kwa hii bunge.
Sawa basi nenda. Tumesikia.
Yangu mbili.
Kwa hali ya kuonana. Ningependa tuangalie mambo kwa kina. Mheshimiwa Ruto, mahali ambayo anaenda kulaunch mambo ya NIF, hiyo ni kutuona how stupid we are. Kwa kweli ulisemanga Kenya hakuna watu waerevu, tuko average ukiwa Qatar. Lakini nataka kuambia bro, si ni wajinga, lakini hatuko kwa hiyo kiwango. Tupandishe kidogo. Mambo ya kwenda kulaunch na unasema ni sita. Kuna jambo ambalo nimesema hapo awali ambayo Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo 23:13. Alisema, ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki, mnayekaa kwa mlango wa ufalme, amuingii na mruhusu wenye kutaka kuingia waingie. Watu wakitaka kuongoza nchi yao hautaki, na wewe mwenyewe uongozi. Kulingana na mimi, nimekuona kama vile watu wa Great Britain walisema, wewe ni dog in manger, mbwa ambaye amelalia nyasi, haukuli nyasi na uruhusu wenye kutaka kula kondoo wakule nyasi. Sasa hiyo ni tabia gani? Tafadhali tuheshimu kama Wakenya, tuheshimiane, tuende kwa njia inayofaa, lakini si mambo ya kutupeleka kwa njia ambayo haifai. Hii Kenya ni yetu na kuna katiba ambayo tuliandika 2010. Hata kama ulikuwa unaichukia na kama ulikuwa unaikambenia no, lakini tuliipitisha. Na walio wengi wakipitisha kitu, kubaliana naye na utuondokee, wache tutawale na ile katiba ambayo tuliandika. Hiyo ni pointi ya pili. Pointi ya tatu, nataka kuambia watu wale ambao wanasema mambo ya Gen Z. Gen Z walipanga mpango yao 2023, Finance Bill ya 2023 2024, one full year, miezi 12. Intelligence ya Kenya ilikuwa ina habari, wakaja kuwaonea town katikati. Je, kama umeonea town katikati, saa hii mpaka hapo tumefika saa hii, hamuelewi ni nani kiongozi wa Gen Z, hamjui ni nani ambaye wa finance, haujui ni nani wanakuwa ni nini wanakuanga wamepanga, na mnashinda mkiongea mambo ya Gen Z. I'm telling you, kama mimi ni friend of Gen Z, na kusema hilo kweli, hao ma Gen Z ambao mnaona kama watu wasiojielewa wako mbele yenu na 10 kilometers ahead of you. Wanafikiria mambo mbali sana kuliko nyinyi. Wanapanga vile ambao anaweza kuwa na economic revolution, na nyinyi mnapanga vile ambao mtakanyanga watu. Ole wenu, kwa maana wana mtaweza. Believe me or not, mkubali ama mkatae, amini msiamini, come 2027 mwezi wa 8 tarehe 10 utakuwa ukihesabiwa aliyekuwa rais wa Kenya, Mheshimiwa Ruto, Chirchir Ruto. Simbu anakelea. Na wewe si wa kwanza. Ukitaka vizuri, uliza rafiki yako Waititu, uliza rafiki yako Sonko, aliona aje wakati watu walisema hatutaki story yenu. Kwa hivyo kama sisi tumeshasema, mkubali ama mkatae, mjipange ama msijipange, mumeenda. Na hii nimejaribu kuelezea mara mingi, nikakwambia kama mzee mwenzangu, tafadhali okota vitu zako zote, weka manguo zako mangunia, peleka Sugoi, zile zingine upeleke na huko huko Narok, mahali ambayo umejenga kwa forest. Alafu kisha baadaye usubiri Kwa sababu ukifanya namna hiyo, sisi kuna ile kitu ambayo tulifanyia Moi ambaye alienda mbio na tutakupeleka na hiyo njia na itakuwa na otherwise. Nikimaliza, watu wa ODM nimesikia wakicomplain na mambo mengi ambayo haifai. Wanashinda kusema kwamba huu si watoto wa Raila wako pande gani, huu si bibi yake ya Raila iko pande gani. Sasa mnauliza watoto wa Raila wako pande gani? Si wako pande ile ambayo kuna watu. Kama hamjaijua leo naweza jibu kwa niaba yake. Niwaambie kama hamna habari, watoto wa Raila na bibi na mke wa Raila, amini usiamini, eko mahali Sifuna iko. Kwa hivyo hii story nyingi ambayo mko naye ni yenu. Na kama nyinyi mnataka kukimbizana vile ambavyo mtapata chakula, nyinyi endeleeni na chakula yenu, hakuna mtu atauliza. Lakini siku moja ama siku mtakumbuka kwamba mimi nilikuwa nimewaambia. Sina ubaya, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni lazima tujitayarishe. Kwa wale ambao mko hapa na wale ambao wananiona na wale atakayenisikia, muelewe kwamba by next week itakuwa ni tarehe 7. Tutakuwa pia na 7 7 na mambo yataendelea kama kawaida, na tutafanya iwe kama holiday, kwa sababu hatuwezi achilia vitu zingine, kwa sababu tumerealize kwamba bado tuko na wakoloni weusi wale ambao wanatunyanyasa, kutukanyanga na kutuibia. Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya. Asanteni.